Mtazamaji wa Global TV, hivi sasa kikosi cha Young African kimewasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 2 kwa ajili ya kusafiri kutokea hapa kuelekea kule Geita kwa ajili ya mchezo dhidi ya Geita Gold, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Hivi sasa meneja yuko hapa, lakini pia benchi la ufundi, viongozi mbalimbali, na tutazungumza na meneja tusikie na nini cha kutuambia kuelekea katika mchezo huu, wachezaji hali yao ikoje, kikosi kina wachezaji takriban wangapi, wangapi watakosa mchezo huu. Kuna taarifa kwamba kuna wachezaji ambao walikuwa majeruhi wamerejea, wachezaji ambao walikuwa na kadi za adhabu, hali ya Feisal Salum ikoje mpaka sasa, hali ya Crispin Ngushi na wachezaji wengine. Hayo yote utayapata kupitia Global TV Online, na hivi sasa tumsubiri meneja Hafidh na aje kuzungumza hapa kuhusiana na kikosi cha Young African. Kocha msaidizi wa Young African Cedric Kaze akiongozana na Heritia Makambo, lakini pia Paul Godfrey maarufu Paul Boxer, lakini pia Deus Kaseke, Milton Yonova ambaye aliwahi kuwa kocha wa magolikipa wa Wekundu wa Msimbazi na yuko hapa. Hi coach. Na mtazamaji wa Global TV Dickson Nambunda akiongozana na mshambuliaji wa Yanga chipukizi Yusuf Athumani naye yuko hapa, lakini pia baadhi ya wachezaji kama ambavyo unaona, hatujui idadi kamili kutokana na meneja akija hapa kuzungumza kupitia Global TV atatupa taarifa rasmi ya kikosi ambacho kinaondoka. Kulikuwa na taarifa nyingi kwamba Yasin Mustafa pia hayuko sawa mpaka sasa. Hayo yote tutapata kupitia kwa meneja Hafidh. Meneja, kwa haraka haraka tu labda utuambie, najua una haraka. Meneja, shikamoo.
Marhaba mzima.
Mzima. Kwanza tuambie maandalizi kikosi chenu, lakini pia kikosi kina jumla ya wachezaji wangapi?
Tunaenda na wachezaji 23. Kuna wachezaji jana walipata matatizo kidogo ya maumivu, watabaki kama Khalid Aucho na Saidi Niyonzima Saido. Kwa hiyo watabaki wao, watakuwa sio sehemu ya mchezo.
Okay, maandalizi yenu yakoje, lakini pia mechi ya ugenini dhidi ya Geita?
Maandalizi yako vizuri na tunaenda kushindana. Geita ni wazuri na natumaini watatoa upinzani, lakini sisi lengo letu ni kupata point 3.
Kuna wachezaji ambao wamerejea wakitokea majeruhi.
Yes, kuna Kibwana Shomari, kuna Dickson Job amemaliza muda wake wa adhabu. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, hao ni wachezaji.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.